Shirika hilo la COFEK linadai kwamba hatua ya kuzima masafa ya analogi mjini Nairobi na viunga vyake itawapa Wakenya gharama, kwani wengi wao hawawezi kumudu bei ya kununua vifaa vya kupeperusha matangazo kupitia masafa ya dijitali kama inavyohitajika. Tayari tume ya mawasiliano nchini imetangaza kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi Januari mwaka ujao, matangazo yote yatapeperushwa kupitia masafa ya dijitali na wala sio analogi kama ilivyo sasa. Na tukisalia mahakamani ni kwamba uchunguzi kubaini mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu Mercy Keino uliendelea hii leo. Afisa wa polisi aliyeuchukua mwili wa Mercy kutoka eneo la mkasa, hata hivyo, alieleza mahakama ya Nairobi kwamba hakukuwa na ishara ya kuonyesha kuwa ajali hiyo ilitokea mahali ambapo mwili wake ulipatikana. Kwingineko ni kuwa mwanamke mmoja na mtoto wake walifariki jana baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani. Wawili hao walikuwa miongoni mwa watu wanne waliokuwa wakisafiria pikipiki iliyogongana na gari la kibinafsi. Ajali hiyo ilifanyika katika barabara ya kutoka King'ong'o kuelekea Mathari katika kaunti ya Nyeri. Dereva wa gari hilo alitiwa mbaroni baada ya kudaiwa kuendesha gari hilo kwa kasi mno. Na hatimaye ni kuwa wauguzi wameendeleza mgomo wao ulioingia siku ya 8, na leo hii waliandamana moja kwa moja hadi katika Wizara ya Leba kudai cheti chao cha usajili. Baada ya mazungumzo na katibu mkuu wa wizara hiyo Beatrice Kitui, iliafikiwa kuwa wauguzi hao warejee katika wizara hiyo kesho adhuhuri baada ya wizara hiyo ya Leba kufanya mashauriano na wizara ya huduma za matibabu.
Nadhani tumewaambia vizuri sana. Tumeambia katibu vizuri sana. Akitaka tungojee mwaka moja, mwaka mbili, mwaka tatu, sisi tutaendelea kugojea. Mgomo bado uko.
We have indicated to her that the right to form, join and participate in activities and programs of a trade union is enshrined in the Constitution of the Republic of Kenya, Article 41, sub-article 2D, 2C, and the right to go on strike is in Article D. Therefore, we are doing nothing outside the provision of the Constitution.
Ni wauguzi ambao wamepiga kambi katika wizara ya Leba na wanadai kwamba ni sharti matakwa yao yatekelezwe ndiposa waweze kusitisha mgomo wao. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.